Serikali na wahisani mbalimbali kote nchini wametakiwa kufadhili michezo yote kwa usawa ili kuwezesha kuwapa fursa wachezaji mbalimbali. Akizungumza baada ya kuongoza hafla ya kufuzu kwa vijana zaidi ya 56 wa timu ya taekwondo ya Miritini Martial Arts Academy, mwenyekiti wa taekwondo jijini Nairobi, Master Voya almaarufu Benson Voya, amesema mchezo huo umekumbwa na changamoto upande wa wafadhili.
Changamoto ni upande ya wafadhili. Si ati taekwondo peke yake, mchezo nyingi. Unajua watu wengi, wafadhili wengi wanakosana na football, wanasahau kuna michezo kama boxing, taekwondo. So unapata hizi mchezo ukienda sana utapata hizi kama taekwondo zinafanya vizuri sana kwa hizi upande mwingine wa dunia kuliko hata football. Lakini unapata wafadhili wengi wanakimbilia football kwa sababu iko na ina wafuasi wengi. Taekwondo ina wafuasi wengi, but ukiangalia upande ya performance tuko juu sana la kushinda football. Sisi I think Kenya taekwondo inafuata football, inafuata riadha kwa upande ya medali. Tukienda mashindano ya dunia, ukienda mashindano ya Olimpiki, unapata taekwondo, All African Games, unapata taekwondo inafuata inakuwa ya pili kwa athletes kwa upande ya medali. Kwa wahisani na serikali ni pia wasitenge, wasikuwe ni kusaidiana, wasaidiane kwa jumla sport zote, isikuwe kuna ile inasaidika sana kushinda hizo zingine.
Wakati huo huo, Master Voya amesema ipo haja ya mchezo wa taekwondo kushamiri katika kaunti ya Mombasa ili kuwezesha wachezaji wa mashinani kushiriki katika mashindano ya taifa na kitaifa.
Ukiangalia Nairobi na Mombasa, Nairobi upande ya example upande ya black belts, Nairobi iko na black belts wengi Kenya mzima. Upande ya mchezo Nairobi tumefanya nyingi, but sasa hapa pia tunajaribu kuincorporate kuhimiza watu Mombasa pia ndio standard zetu zikuwe pamoja, isikuwe tu kama national team imeitwa ni watu wa Nairobi peke yake. So nataka pia national team ikiitwa pia na Mombasa, Nairobi inapatiana challenge ndio tuweze kuwa na best players kwa upande kutoka region zote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Miritini Martial Arts Academy, Joseph Kihunyu, amedokeza kwamba wananuia kujenga kituo cha mafunzo cha mchezo huo ikizingatiwa kwa sasa wanafanya mazoezi katika shule ya upili ya Miritini.
Sisi kama Miritini Martial Arts Academy kwa sasa tumepewa hifadhi na Miritini Secondary, lakini nia yetu ni kuwa na mahali petu. Nia yetu ni kujenga chuo cha mafunzo ya michezo, hasa hii michezo ya mieleka, kwa sababu tumeona manufaa yake.
Mhandisi Samuel Maina na pia mwanabiashara kutoka jijini Nairobi amesema yupo tayari kujihusisha kwa ukaribu na kufadhili mchezo huo kwa usawa kote nchini.
Ya kutembelea Miritini Taekwondo. Nimefurahia sana kwa sababu nimeona huu mpango unasaidia vijana kwa upande wa nidhamu na upande wa kujikimu kiafya. And I'm very excited, very, very much excited with this program. And me as a businessman, I intend to come in and support the program. Probably countrywide, I can like to be involved in most of these activities.
Kulingana na mkufunzi wa klabu hiyo ya Miritini Martial Arts Academy, Edwin Ambani, kuna michuano ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni nchini Tanzania, mjini Arusha, ambayo itahusisha wakufunzi wa Blue Belt.
Tunaomba wahisani kujitokeza ili kutushika mkono na kuisimamisha ndoto hii ikapate kutimia, maana ndoto kubwa tulio nayo ni kuijenga academy ndani ya Miritini, ndani ya Jomvu Sub County. Mungu akijalia, tunaomba kwamba milango ifunguke, tuwe na uwezo wa kuijenga academy. Mbele yetu tuna mchezo ambao uko mbele yetu ambao utakuwa nchini Arusha. Tunaomba hisani pia kujitokeza ni kwa ajili ya kutusupport.
Kwa upande wao, wazazi na wanafunzi wanaoshiriki mchezo huo wakiongozwa na Juliet Agumba na Grace Anayo wamewahimiza watoto kujizatiti katika mchezo huo ambao unawasaidia maishani.
Wazazi tunaendelea kuwahimiza watoto wetu waendelee kucheza mchezo huu wa taekwondo kwa sababu una benefits mbalimbali. Mojawapo ni kufanya watoto wakuwe active, kuacha uzembe, kukua wanaweza kujigroom wenyewe as they continue growing.
It's a form of discipline because our children, you have seen them change over the years, sio kwa mchezo peke yake, but also in their school and their social life. It matures them, it helps them in their daily activities, and it also gives them a level of discipline that they show in both their schoolwork and in their sports.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Fatma Yusuf.